Tatizo la fangasi kwa kina dada limekuwa tatizo ambalo ni sugu kidogo na limekuwa likiwanyima raha mabinti wengi na wanawake wengi sana katika siku za hivi karibuni. Sasa katika mada ya leo nitakuelekeza au nitakuletea mbinu ambazo zitakusaidia kutibu fangasi tatizo hili kwa undani kabisa. Lakini pia mwishoni mwa video hii nitataja dawa ambazo zinafanya vizuri katika matibabu ya fangasi. Utakuwa nami daktari wako Lenny Komba. Kama ulikuwa bado hujajiunga nasi, bonyeza alama subscribe, kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Tuanze kuangalia fangasi husababishwa na nini? Fangasi husababishwa na vitu vingi sana, lakini kitu kikubwa kinachosababisha fangasi ni jamii ya Candida albicans ambayo mara nyingi katika maeneo ya uke husababisha ugonjwa unaoitwa candidiasis. Dalili zake ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, binti au mwanamke anaweza akapata na tatizo dalili ya kuwashwa sehemu za siri, lakini pia anaweza akapatwa na dalili ya kutokwa na uchafu mweupe. Uchafu huu muda mwingine unakuwa na harufu kali, muda mwingine anaweza akapatwa na mipasuko katika maeneo ya sehemu za siri ikiambatana na vipele au vidonda. Muda mwingine inaweza ikaambatana na dalili kama wekundu, lakini pia maumivu makali wakati wa kukojoa na maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Kwa maelezo zaidi kuhusu tatizo la dalili za fangasi ukeni, nimeelezea kwenye video ambayo inaonekana hapo juu. Ukimaliza utaklik video, kuna video tumeelezea kwa undani kuhusu dalili za fangasi ukeni. Tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukatibu tatizo la fangasi ukeni na ukabaki salama kabisa. Kwanza kabisa, ili utibu tatizo la fangasi ukeni, lazima tujue vitu ambavyo vinasababisha fangasi ambavyo tayari tumekwisha vitaja. Sasa ili utibu tatizo la fangasi ukeni, lazima uzingatie vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni kutotumia dawa za antibiotiki bila ushauri wa daktari. Dawa za antibiotic, tunajua kwamba dawa hizi ni dawa ambazo zinafanya vizuri kwa ajili ya shida mbalimbali za bakteria. Kwa unapokuwa na shida yoyote ya ugonjwa wa bakteria, kisha unawasiliana na daktari ili upewe dawa za antibiotic, kwani baadhi ya dawa ukitumia zinakwenda kuua bakteria wazuri katika eneo la uke, tunaita normal flora. Kuua kwa bakteria hawa husababisha fangasi kukua kwa haraka na kusababisha ugonjwa wa fangasi ukeni. Tunashauri kama unataka kutibu tatizo hili usitumie antibiotic bila ushauri wa daktari. Jambo la pili, usitumie sabuni zenye kemikali kali, hasa katika kufulia nguo za ndani au katika kuogea, kwani sabuni hizi pia nazo zinaweza zikabadilisha tunaita pH katika eneo la uke. Sasa pH ikibadilika, basi fangasi huwa na uwiano mzuri au huwa na mazingira mazuri ya kukua kwa haraka na kusababisha madhara makubwa. Kwa hiyo tunashauri kama unataka kutibu tatizo la fangasi, licha ya kutumia dawa ambazo umepewa na daktari, basi hakikisha hautumii sabuni kali katika kuogea au katika kufua nguo za ndani au katika matumizi mengine ambayo inaweza kusababisha sabuni hiyo ikaingia katika maeneo ya uke. Kitu kingine, kama unataka kutibu tatizo la fangasi moja kwa moja, hakikisha hauvai nguo mbichi au nguo ambazo umeanika katika sehemu yenye unyevu au nguo ambazo zimevunda. Kuhakikisha unafua chupi, unaanika eneo lenye jua kali na inakauka vizuri. Usione aibu kuanika katika maeneo ambayo yenye jua, maeneo ya wazi kwamba watu watakucheka, lakini ukweli ni kwamba unalinda afya yako. Usianike nguo zako katika maeneo yenye uvundo, anika nguo zako za ndani kwenye maeneo ambayo unaamini yatakauka kwa haraka na itakusaidia kutunza afya yako vizuri. Usivae nguo mbichi au nguo yenye uvundo. Kitu kingine ambacho tunapaswa kuzingatia ili matibabu ya fangasi yafanikiwe ni kutovaa nguo zinazobana. Nguo zinazobana mara nyingi hupelekea nini? Unyevu kujitengeneza katika maeneo ya uke, hivyo kupelekea mazingira mazuri ya fangasi kukua. Unajua rafiki wa fangasi ni majimaji, kwa eneo likiwa na majimaji mengi, kwa hiyo ni rahisi fangasi kukua kwa haraka na kusababisha madhara kadha wa kadha. Kitu kingine ambacho unapaswa kuzingatia ni usiwe na wapenzi wengi, kwani ukiwa na wapenzi wengi pia ni rahisi kupata fangasi. Mpenzi huyu anaweza akatoa ugonjwa fangasi kwa mtu mwingine akakuletea wewe.
Kwa jitahidi uwe mwaminifu kwa mpenzi wako na mwelekeze kwamba mpenzi wako awe mwaminifu kwako. Mkiwa wawili mnatosha, mnafanya mambo yenu na enjoy na maisha yanaendelea kama kawaida. Yako mambo mengi. Moja jambo jingine ambalo ningependa nikueleze ni kama una ugonjwa sugu kama kisukari au presha, hakikisha unaudhibiti kwa kutumia dawa ipasavyo, kwani magonjwa haya mara nyingi yanapelekea kushuka kwa kinga ya mwili, jambo ambalo linaweza likatoa nafasi kwa fangasi kushambulia katika maeneo ya sehemu za siri na kusababisha madhara kadhaa. Niliahidi kwamba mwishoni mwa video hii nitataja dawa ambazo zinafanya vizuri katika matibabu ya fangasi ukeni. Dawa ya kwanza ambayo inafanya vizuri kwa fangasi za kawaida au kwenye dalili za mwanzo ni tunaita Clotrimazole vaginal pessary. Hii dawa hii ni binti au mwanamke anaingiza katika sehemu za siri kwa siku 6 usiku. Nyingine kuna Miconazole vaginal cream hizi, lakini pia kuna Miconazole vaginal pessary, clotrimazole ya vidonge, lakini pia kuna fluconazole, lakini pia kuna nystatin. Dawa hizi zimekuwa zikifanya vizuri katika matibabu ya fangasi ukeni, ila tu usitumie dawa hizi bila kuwasiliana na daktari. Lakini pia kama una ugonjwa mwingine, kwa mfano una ugonjwa wa UTI au una ugonjwa wa PID, hakikisha ugonjwa huo unatibika ipasavyo kabla ya kutumia dawa za fangasi peke yake, kwa sababu unaweza kuhisi kwamba una fangasi peke yake, lakini una fangasi, lakini pia una gonorrhea, lakini pia una PID. Kwa hakikisha unapata matibabu yote ipasavyo. Ndugu mtazamaji, na mimi kuna jambo umejifunza katika video ya leo. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki. Ulikuwa nami Daktari Lenny